Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ukweli ni kwamba tangu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aingie madarakani miaka mitatu iliyopita, na utawala wake umekuwa mwiba sana kwa vyama vya upinzani, na hii ni kulingana na watu wengi mashuhuri, hasa wabunge na madiwani na viongozi wengine waliokuwa na nafasi nyeti ndani ya vyama hivi vya upinzani kutimkia CCM. Ukiachana na watu hao mashuhuri, wabunge na madiwani, wako wanachama wa kawaida ambao kwa asilimia kubwa wanamuunga mkono Rais Magufuli kulingana na utendaji wake wa kazi, pengine kulingana na kubana matumizi, kupambana na mafisadi, utendaji kazi uliotukuka na mambo mengine mengi, kwa mujibu wa wadau wa masuala ya siasa na wananchi wengi wa kawaida ambao wamekuwa wakihojiwa na kujibu. Sasa ni wazi kwamba katika siku tatu zilizopita kuna vigogo kadhaa wametoka Chadema na kwenda CCM. Nitakwenda kukufahamisha baadaye, lakini kwa sasa naomba ufahamu ya kwamba sasa taarifa nilionayo mpya ni kwamba kigogo mwingine, diwani wa kata ya Mtoni kwa tiketi ya Chadema Bernard Mwakyembe, naye ametimkia CCM mapema kabisa Jumamosi ya weekend hii ya Septemba 29, 2018. Diwani huyu anaondoka Chadema akitaja sababu zake 10 zilizomfanya aondoke. Anataja sababu hizo mbele ya waandishi wa habari Jumamosi ya weekend Septemba 29 kwenye mkutano wa vyombo vya habari aliyofanya jijini Dar es Salaam. Akianza kutaja sababu yake ya kwanza, alisema kwamba ni kufanya maendeleo inakofanywa na serikali, ajenda za Chadema kutekelezwa na serikali, kujenga miundombinu ya ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge, reli ya Standard Gauge na kushughulika na mafisadi kunakofanywa na serikali. Anataja sababu zake nyingine kwamba ni kuondolewa watumishi hewa makazini, ununuzi wa ndege, kupunguza matumizi ya serikali na kuboresha huduma za hospitali Muhimbili ambapo watu hawaendi nje ya nchi kutafuta tena matibabu. Mwanasiasa huyu alijinadi kwamba alikuwa mlinzi wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliyejiunga na CCM Septemba 15 mwaka huu. Hasa wakati ambapo tunapokea taarifa hiyo ya diwani huyu katika kata ya Mtoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambaye naye alikuwa ni mtu wa karibu huko nyuma wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Tunayo taarifa nyingine ya diwani mwingine pia kujiuzulu naye. Huyu naye alijiuzulu Septemba 28, ilikuwa ni Ijumaa. Huyu anaitwa Elias Meringo Mwita. Kama barua yake inavyoonekana hapo, anatoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Barua ameiandika hiyo kwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Serengeti, sanduku la posta hilo hilo Serengeti, yahusu kujiuzulu diwani na kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 9 2018. Somo tajwa hapo juu la husika. Mimi Elias Meringo Mwita ambaye ni diwani kata ya Rungabure nimeamua kujiuzulu nafasi yangu ya udiwani na kujiunga na nafasi za na kujivua nafasi za uongozi na wanachama wa Chadema kama ilivyojieleza hapo juu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Ndimi Elias Meringo Mwita, saini yake ndo hiyo hapo tarehe 28 ya mwezi wa 9 2018. Nakala kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti, katibu wa Chadema wilaya Serengeti. Diwani wa pili huyo kujiuzulu, yani ndani ya Jumaa na Jumamosi diwani mwingine huyo anajiuzulu. Sasa mbali na huyo pia yuko kigogo mwingine tarehe hiyo hiyo 28, kwa maana Ijumaa na Jumamosi. Ijumaa naye alitangaza kujiuzulu. Huyu ni diwani wa kata ya Nkoanekoli katika halmashauri ya Meru wilaya ya Arumeru pale kupitia Chadema, anaitwa ndugu Wilson Nanyaro, naye aliandika barua ya kujiuzulu diwani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa maelezo kwamba anamuunga mkono Rais Magufuli. Nanyaro huyu ni diwani wa 11 katika halmashauri ya Meru, ndugu zangu, kujiuzulu kwa kipindi hiki kwa kumuunga mkono Rais Magufuli. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ndugu Emmanuel Mkongo naye amethibitisha taarifa za kujiuzulu kwa Nanyaro. Pia mkuu mpya wa wilaya ya Arumeru aitwaye Jerry Muro alithibitisha kujiuzulu kwa diwani huyu na walionekana katika picha ya pamoja. Madiwani hawa watatu waliojiuzulu katika kipindi cha takriban siku tatu hivi.
Wanaenda sambamba na pigo lingine kubwa ambalo walilipata Chadema baada ya mbunge wa Serengeti Chadema Marwa Chacha kujiuzulu wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Yeye alizungumza Septemba 27, 2018 na kusema kwamba alichukua uamuzi huo kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Alisema wakati akigombea ubunge aliahidi kuwaletea wananchi wake maendeleo, lakini dhamira yake haikufanikiwa, na hiyo ni kutokana na vikwazo ambavyo alikumbana navyo ndani ya Chadema. Chacha aliwataka wakazi wa Serengeti kumchagua mtu atakayeweza kushiriki nao pamoja ili kuwaletea maendeleo kupitia CCM. Mbunge huyo alikutana na wakati mgumu wakati wa ziara ya Rais Magufuli mkoani Mara ya kuzomewa na wananchi alipobanwa na maswali. Baada ya kuzomewa, Chacha alipata nafasi ya kuzungumza, akasema wanamzomea kwa sababu yeye sio CCM, lakini ipo siku atahamia CCM. Baada ya taarifa ya Chacha Marwa Rioba kutangaza kujiuzulu, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chenyewe kilitoa ufafanuzi na kusema kwamba wanaiomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU kuwachunguza wabunge wao ambao wanajiuzulu. Ilikuwa ni mkurugenzi wa itikadi na mawasiliano wa mambo ya nje wa Chadema anaitwa John Mrema ambaye alisema TAKUKURU inatakiwa kufanya hivyo kila inaposikia kuwa mbunge kajiuzulu na kujiunga na chama tawala. Tunaiomba TAKUKURU kuchunguza kuona kama kuna aina mpya ya rushwa ya madaraka ambayo inawavuta wabunge wetu na kukimbilia chama tawala. Wabunge wamekuwa wakiahidiwa kupewa ubunge wao baada ya kuhama CCM. Hiyo ni aina nyingine ya rushwa, hivyo waingilie, waangalie katika swala hilo na kuchukua hatua. Rioba amefanya kile alichokisema wakati wa mkutano wa Rais Magufuli huko Serengeti, na sishangazwi na uamuzi wake kwa sababu yeye sio wa kwanza kuondoka. Usiku wa Septemba 27, ndugu zangu, aliyekuwa mbunge wa Serengeti Chadema Marwa Chacha alitangaza naye kujiuzulu wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani na kusema kwamba amechukua uamuzi huo kumuunga mkono Rais Daktari John Pombe Magufuli. Chacha Marwa anakuwa mbunge wa 4 kutoka Chadema kuhama kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa nia ya kuwaletea wananchi maendeleo, akiungana na Mwita Waitara, Julius Kalanga na Godwin Mollel. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Usisahau kuniandikia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, kadhalika hakikisha una subscribe na kubofya kitufe cha notification. Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.